الحمد لله نحمده ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن سلك طريقهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Suratul Baqara aya 166. Suratul Baqara aya 166. Idh tabarra'a alladhina ittubi'u min alladhina ittaba'u wara'aw al'adhab fataqatta'at bihimul asbab. Tutaondokea hapo baada ya kuunganisha kama kawaida darsa ya jana haraka haraka aya ya 159. Innal ladhina yaktumuna ma anzalna, hakika wale wenye kuficha yale tuliyoyateremsha, hawa ni Mayahudi, lakini alibra biumumi lafdhi la bikhususi sababi. Innal ladhina yaktumuna ma anzalna min albayinati walhuda, hakika wale wenye kuficha ndio yaktumun ma anzalna min albayinati, katika yale tuliyoteremsha katika ubainifu wa haki na batil, walhuda na uongofu, min ba'di ma bayyanahu linnas min alkitab fil kitabi, baada ya kubainisha kwa watu ndani ya kitabu, kwa maana Taurah na sifa zilizokuwa zimetajwa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakawa wanazificha. Ulaika yal'anuhumullahu, hao Mwenyezi Mungu amewalani, wa yal'anuhumul la'inuna, na wanawalani wale wenye kulani katika malaika na wanadamu. Illa alladhina tabu, illa wale waliotubia, wa aslahu, na wakatengenea wakafanya amali zao nzuri, wabayanu, na wakabainisha walioyaficha, ikiwamo sifa ya Mtume Muhammad au sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulaika, watu hao watakaotubia na wakabainisha, anasema Allah atubu alaihim, na mimi nitawasamehe, kwa sababu sifa yake Allah, wa ana tawwabur rahim, na mimi ni mwenye kukubali toba na mwingi wa rehma. Lakini innal ladhina kafaru, hakika wale watakaokufuru, wamatu wa hum kuffarun, na wakafa hali ya kuwa makafir, ulaika alaihim lanatullah, hao juu yao iko laana ya Mwenyezi Mungu, wal malaikati, na laana za malaika, wanasi ajmaina, na watu kwa jumla. Khalidina fiha, ay fil la'na, ay fil adhabi au fi nar, watakaa humo katika hiyo laana, watakaa humo katika adhabu. Khalidina fiha, watakaa humo, la yukhaffafu anhumul adhabu, haitopunguzwa wakakhafifishiwa kwa wao adhabu tena pia, wala hum yundharuna, wala watotazamwa kwa jicho la rehma wakahurumiwa. Wa ilahukum, na mola wenu, ilahun wahidun, ni mola mmoja tu, la ilaha illa huwa, hapana mola anostahiki kuabudiwa kwa kweli ila yeye tu, na sifa zake Arrahman, huwa arrahmanu, ye illa huwa arrahmanu rahim, mwingi wa rehma hapa ulimwenguni kwa Waislamu na makafir, na mwingi wa rehma kesho akhira kwa Waislamu. Inna fi khalqi samawati wal ardi, hakika katika uumbaji, kuumba kwa mbingu na kuumbwa kwa ardhi, wa ikhtilafi llaili wan nahar, na kubadilika usiku na mchana, usiku unaondoka mchana unakuja, mchana unaondoka usiku unakuja. Waja'alna al-laila wan nahara ayatayn famahawna ayata al-laili waja'alna ayata an-nahari mubsiratan Litabtaghu fadlan min rabbikum wa lita'lamu adada as-sinina wal hisab wa kulla shay'in fassalnahu tafsila. Usiku na mchana una taratibu zake na una kazi zake. Kwa hivyo kubadilika usiku na mchana ni kuwepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna fi khalqi samawati wal ardi, hakika katika kuumbwa au uumbaji wa mbingu na uumbaji wa ardhi, wa ikhtilafi al-laili wan nahar, na kubadilika usiku na mchana, kazi hiyo anaifanya Allah. Walfulki allati tajri fil bahri, na merikebu au vyombo vya baharini ndio fulki, lakini wengi wanasema jahazi. Jahazi zina majina mengi, jahazi ndogo, jahazi kubwa, mpaka mameli. Tumeyataja hayo. Jahazi ndogo inaitwa al-qurqur, imetajwa hiyo ndani ya vitafsiri, vile vijahazi vidogo vidogo vile akina vitumbwi kwa pamoja na vigarawa vidogo vidogo. Halafu kuna zauraku. Zauraq ni boti hizi zinazokwenda Chumbe zikarudi, ndogo ndogo, ngwanda, zile zinaitwa zauraq. Halafu kuna safina. Safina ni jahazi lile kubwa linalochukua mabao, aghlabu inakuwa ya mbao, safina. Lakini fulk ni ismu jamia, jina lilochukua vyombo vyote hivyo imechukua ni fulk. Lakini kuna zauraq, kuna kurkur, hicho kijahazi kiduchu hicho. Zauraq hiyo ngwanda iliyokuwa kubwa kidogo. Kuna safina, hilo ndo kubwa kidogo, na kuna albakhira, mameli makubwa. Haya majina ya Kiarabu yapo, lakini vyote hivi vinaingia katika alfulk, vyombo vya baharini. Wengine wanasema alfulk ni jahazi yenyewe, lakini jahazi ni ile iliyoumbwa kwa mbao tu. Wahamalnahum ala dhati alwahin wa dusur, tukachukua katika chombo kilichoundwa kwa mbao na misumari. Hii ndio safina. Lakini alfulk hata kwa chuma inafanywa, akina mameli hayo. Walfulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u nnas, na jahazi tutafasiri hivyo, au na merikebu kinaopanda baharini na vyombo vinavyopanda baharini, vinavyopita baharini. Walfulki allati, na vyombo ambavyo tajri, vinavyokwenda fil bahri, katika bahari, bima yanfa'u nnasa, kwa kuwanufaisha watu na shughuli zao tofauti. Wama anzala Allahu minas samai min ma'in, na yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu katika mawingu akaleta mvua. Mau hapa ni mvua. Fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha, akahuisha ardhi baada ya kuwa ilikufa, imekufa imekauka. Ndio utakuwa watara al-ardha hamidatan ay yabisatan, watara al-ardha hamidatan yabisatan, tafsiri hiyo. Fa idha anzalna alaiha almaa, tunapoiteremshia maji hiyo ardhi iliyokufa, ihtazzat warabat wa ambatat min kulli zawjin bahij, imeshahuika hiyo. Fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha, akaihuisha ardhi baada ya kuwa imekauka imekufa. Wabatha fiha min kulli dabbatin, na kueneza au kusambaza ndani ya hiyo ardhi kila kiumbe. Dabbatin, kullu ma yadubbu ala al-ardhi fa hiya dabba. Allahu khalaqa, ameumba Mwenyezi Mungu. Allahu khalaqa kulla dabbatin min ma'i, kila mnyama au kila kiumbe asli yake ni maji. Faminhum man yamshi ala batnihi, wako wanaokwenda kwa tumbo tumbo. Wa minhum man yamshi ala rijlaini, wako wanaokwenda kwa miguu miwili akina kuku na sisi. Wa minhum man yamshi ala arba'i, na wako wanaokwenda kwa miguu mine. Lakini hata hivyo, yakhluqu Allahu ma yasha, Mwenyezi Mungu huumba atakavyo, jongoa na zaidi ya miguu 100, na kila mmoja unafanya kazi. Mwenyezi Mungu ana uwezo huo. Kwa hivyo, wabatha fiha min kulli dabbatin, akaeneza akatawanya kila mnyama katika hiyo ardhi. Watasrifi riyahi, na kuweza kuzivumisha pepo hizi zinazovuma zikakusanya mawingu zikaleta mvua. Wasahabi almusakhkhari baina as-samai wal ard, na mawingu aliyoyapesisha baina ya mbingu na ardhi. Pia hayo la ayatin, Pana mazingatio makubwa, kila moja hiyo ina mazingatio. Mazingatio yaliyopo uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala na kuwapo kwake. Lakini kwa nani hayo mazingatio? Liqaumin yaqilun, kwa watu wenye akili. Wa minan nas, na wamo miongoni mwa watu, hali ya sifa za Allah zishatajwa hizi, man yattakhidhu min duni llahi andadan, wanaofanya asiyekuwa Mwenyezi Mungu vipenzi. Andadan ni nid, walokwenda sambamba na sifa za Allah ndo anid. Wanasema ni waungu, waliofanya waungu, waliofanya vipenzi, waliofanya washirika, wanakwenda sambamba katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, nayo ni masanamu. Tena hayo masanamu yuhibbunahum, wanawapenda hao kwa kuwatukuza na kuwanyenyekea, kahubillahi, kama anavyopendwa Mwenyezi Mungu na Waislamu, au kama anavyostahiki kupendwa Mwenyezi Mungu. Walladhina amanu, na wale walioamini, ashaddu hubban lillahi, wao wanampenda Allah kweli kweli, kwa wale walioamini kweli. Walau yara alladhina dhalamu, lau wangeona wale madhalim, kwa maana makafir, au lau wangejua wale makafir, idh yarauna aladhab, wakati watakapoiona adhabu. Wapi? Kesho akhira. Lau wangeiona hiyo hali, walau yara alladhina dhalamu, lau wangeona wale madhalim, ai huko akhira. Na inasomeka walau tara alladhina dhalamu bilyai wattai khitabu linabii sallallahu alaihi wasallam, lau ungewaona Muhammad, ndo te inafanya kazi hiyo. Walau yara alladhina dhalamu, wa wenyewe lau wangeona wao. Walau tara ya Muhammad, e Muhammad, lau ungewaona kwa hiyo hali watakayokuwa kesho akhira. Zote mbili zinasomeka, lakini tuisome walau yara alladhina dhalamu, lau wangeona wale madhalim, lau wangejua wale madhalim, idh yarauna aladhab, wakati watakapoiona adhabu, wakati watakapoiona adhabu huko akhira hawajaiona. Lau hiyo hali wangeijua na lau hiyo hali wangeiona huko watakapoiona, watajua anna alquwwata lillahi jamia, ama kweli nguvu zote ziko kwa Allah za kuadhibu. Watajua ama kweli Allah alikuwapo. Wale madhalim lau wangeona huko alivyo, au lau ungewaona Muhammad wale madhalimu watakavyokuwa huko, hapo watajua kwamba kweli nguvu zote zi Allah kule ulimwenguni, kwamba kweli alikuwapo Mungu. Lakini wapi, wanajuta wakati weshafika huko, ndio watasema rabbana amattana ithnataini wa ahyaytana ithnataini fa'tarafna bidhunubina fahal ila khurujin min sabilin, twaweza kutoka humu njia tukafanye mema kule ulimwenguni? Wapi? Kweli tumekuhuika mara mbili, tumekufa mara mbili, twakiri kwamba kweli tulikuwa na makosa. Wapi? Wanajuta wakiwa ndani ya moto. Rabbana amattana ithnataini wa ahyaytana ithnataini, ewe Bwana, ni kweli umetufisha mara mbili na ukatuhuisha mara mbili. Ulitufisha kabla hatujawa ulimwenguni, hukumu ya kufa, tukahuika uhai wa ulimwenguni tukaishi pale, alafu ukatufisha ukatuweka kaburini, kumbe umetufufua tena sasa hivi. Kwa hivyo tumekufa mara mbili, umetuhuisha mara mbili. Ndio kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turjaun. Hapo ataporejea ndo maneno hayo anaposema amattana ithnataini wa ahyaytana ithnataini fa'tarafna bidhunubina, tumekiri madhambi yetu, kweli tumefanya makosa. Je, kwa vile tushakiri, fahal ila khurujin min sabilin, twaweza kutoka humu mwende wapi? Tukafanye mema kule, tuje tuingie peponi na sie.
Wapi wakati mmeutoa, mmeupoteza wakati. Wa minan nasi, na wamo miongoni mwa watu, man, wale ambao au yule ambaye yatakhidhu min duni llahi andadan, wanaofanya asiyokuwa Mwenyezi Mungu kwamba ni waungu au marafiki au wenza wa kuabudu. Yuhibbunahum, tena wanawapenda kwa khudhu'i kweli kweli, kahubbillahi, kama anavyopendwa Mwenyezi Mungu kwa ta'dhim. Walladhina amanu, na wale walioamini, ashaddu hubban lillahi, ashaddu hubban lillah, wanampenda Allah zaidi kuliko watu wengine. Walau yara alladhina dhalamu au walau tara alladhina dhalamu, khitabu linnabii sallallahu alaihi wasallam, lau wangeona wale madhalim, lau ungewaona Muhammad wale madhalim, idh yarawna aladhab, wakati watakapoona adhabu watajua anna alquwwata lillahi jamia, kweli nguvu zote ziko kwa Mwenyezi Mungu. Pia wa anna Allaha shadidul adhab, na hakika Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Tunaanza hapa leo, na hapo watu wataonyeshana vidole wale waliokuwa wakiwaambia huku fanya fanya fanya. Kulikuwa na wakubwa wanaotoa amri na wadogo wanaofuata amri hapa ulimwenguni. Fanya hivi ndivyo fanya, sivyo pia ufanye. Umetezwa nguvu. Sasa kesho akhira Allah atasema watu wawili hawa waliokuwa ulimwenguni wakiamrishana aliokuwa sio, wakubwa na wadogo. Wadogo watawaambia jamani, tulikuwa nyinyi ndio mliokuwa mkitutuma tukafanya hivi. Ilikuwa hiari yenu, sisi tunajitenga na nyinyi. Ndio idh tabarra alladhina tubi'u, zama watakapojitenga, watapojiweka mbali wale waliofatwa, minalladhina tabau, kutokana na wale waliofata. Kundi la mwanzo lina wakubwa, kundi la pili na wadogo. Watajitenga, waambie sisi si sababu ya nyinyi, mlifanya wenyewe, nyinyi ndio mliokuwa, inna kunna lakum tabaa, sisi tulikuwa tukufuateni nyinyi, nyuso zetu zote zilikuwa zikufuate. Hayo yaliokuwa hatukulazimisheni sisi. Patakuwa na ugomvi hapo, wadogo wanawasakama wakubwa na wakubwa wanapapatua kwa wadogo. Sio sababu. Ndo aya hii inasema hivi. Kwa hivyo wakati unapotoa amri, toa amri zilizokuwa zina uhalali wa kutoa. Pale utapokuwa una nguvu za kutoa amri, basi toa amri zilizokuwa zina uso. Amri zilizokuwa hazina uso watakuja kukamata huko. Wewe ndio uliotuamrisha, na nyie kwa nini mkafata? Tusingefata ingekuwa adhabu kwetu sisi hati kule. Kwa hivyo hapa Allah anataka tukitoa amri, amri ziwe zinakwenda katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Zilizokuwa hazina taa watakwenda kukusuta. Wewe ndio uliotuamrisha, mimi sikukuamrisheni, kwa nini mnami mkafata? Nyote mko katika ufalme wa Allah, anakutazameni tu mnapogombana. Hapa anasema hivi, idh tabarra alladhina tubi'u, zama watakapojiweka mbali. Tabarraa ni kujitenga mbali na sheitani. Hivyo hivyo anasema Allah subhanahu wa ta'ala, kamathali shaitan. Hayo inakuja kwa wale waliokuwa wanafiki. Hawa ni sawa sawa na sheitani. Idh qala lilinsani kfur, wakati anaposema kumwambia mwanadamu toka katika taa ya Allah, kufuru, wewe fanya hivi, asi, nenda kaibe, nenda kafanye zina. Sheitani anatuambia hivyo na sisi tukafanya. Tukishafanya tu ndo kamathali shaitani idh qala lilinsani kfur, hawa ni sawa sawa na sheitani wakati anapomwambia mwanadamu toka katika taa ya Mwenyezi Mungu, kufuru. Falamma kafara, anapoingia katika kufuru, sheitani husema qala inni bari'un minka, mimi najitenga na wewe, Niko mbali. Ala, kushafanya eh? Mimi siko pamoja nawe. Wewe sio uloniambia nifanye. Basi na mwanadamu itakuwa hivyo hivyo, tunaamrishana mabaya. Idh qala linsani kfur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allaha rabbal alamin. Ati anamuogopa Mwenyezi Mungu. Kama anamuogopa Mwenyezi Mungu, mimi naambia nifanye hiyo. Hamuogopi chochote, kesha kutosa tu. Kwa hivyo tusitosane katika mabaya. Idh tabarra alladhina tubi'u, wakati watakapojitenga wale waliofatwa wakubwa hao, minalladhina tabau, kutokana na wale waliokuwa wamefata wadogo hao. Warau ladhab, na hapo ndipo atakapoiona adhabu. Fataqatta'at bihimul asbab, zitakatika kabisa sababu za kusaidiana hapo. Hapana, taqatta'at bihimul asbab, hakuna sababu za wema tena hapo au za kusaidiana, hakuna hapo, watajuta. Waqala alladhina ittaba'u, watasema wale waliokuwa wakifatafata amri, lau anna lana karratan, lau tungepata uwezo wa kurudi tena ulimwenguni. Karratan hapa ni kurudi ulimwenguni, wanaokumbuka ulimwengu walikokuwako huku. Lau anna lana karratan, lau tungekuwa na uwezo wa kurudi tena ulimwenguni, tungefanya nini? Fanatabarraa minhum kama tabarra'u minna, na sisi tusingekuwa pamoja na hawa kama walivyotutupa hivi leo, au tungejitenga nao kama walivyojitenga sasa hivi. Hawataki, na wao ndo waliokuwa wakituamrisha hawa, na sisi tusingekubali amri zao kama tutarejea tena kule ulimwenguni. Ulimwengu haupo. Yauma tubaddalu al-ardhu ghayra al-ardhi was-samawati ay ghayra as-samawati wa barazu lillahi al-wahidi al-qahhar. Ardhi haipo. Yauma tubaddalu al-ardhu ghayra al-ardh, siku itabadilishwa ardhi siyo hii. Wasamawat, wengine wanasema ghaira samawati, haikurejeshwa tu, na mbingu sio zile. Wabarazu lillahi alwahidi alqahhar, watafikishwa kwa Mwenyezi Mungu ardhi nyingine, ardhi kabisa. Fa idhahum bisahira, bisahira, ardhi mpya, ardhi ya kukusanywa, wakupelekwa peponi, wakupelekwa motoni, sio hii. Wa yauma nusayiru aljibala, siku tutakapoyang'oa ng'oa majabali, yakatupwa tupwa majabali. Watara al-ardha barizatan, ardhi ya huko utaikuta tambarare, barizatan, imenyoka. Wahsharnahum, haina mlima haina bonde, sio hii hii milima tele, mabonde tele, machaka tele. Watara al-ardha barizatan, na utaiona ardhi imenyooka. Wahasharnahum, na ndipo tutapowafufua. Falam nughadir minhum ahada, hatutombakisha hata mmoja katika wao. Wauridhu ala rabbika saffan, watafikishwa kwa Mola wako kwa safu safu. Wauridhu ala rabbika saffan laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marratin, mmetujia kama tulivyokuumbeni mara ya mwanzo. Ndo yule yule wewe Juma, ndo wewe Juma, Hamisi ndo mie Hamisi. Wama khalqukum wala ba'thukum illa kanafsin wahida, haikuwa kuumbwa kwenu wala kufufuliwa kwenu illa ndiyo hii hii nafsi nilionayo mimi ndio itakayofufuliwa. Wauridhu ala rabbika saffan laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marratin bal za'amtum an lan naj'ala lakum maw'ida, mlidai nyinyi hatukukuwekeni, wale makafiri, lakini mlidai nyinyi hatukukuwekeni ahadi hii. Bal zaamtum, mmedai dai la uongo, allan naj'ala lakum maw'ida wa wudhi'a alkitabu. Hapo ni mahakama, yataletwa madaftari. Fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi, utawaona wale waovu wanavyoogopea ogopea, wanavyotapatapa, wanavyo hawakai uzuri. Ndo tabu linaletwa hilo.
Ndiyo tabu lako linaletwa, kila mtu anagaiwa lake. Fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi, wanayogopea aliyomo ndani yake. Wayaquluna, wanasema mali hadha alkitabi, hili daftari lina nini hili? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, halikuwa cha kubwa dogo limo limehifadhiwa. Hili tabu lina nini hili? Halina nini? Ndio ulioyafanya haya. Wawajadu maamilu hadhira, watayakuta walioyafanya yako wazi. Wala yadhlimu rabbuka ahadan, wala Mola wako hamdhulumu hata mtu mmoja. Kwa hivyo siku ni nzito, watu vidole machoni, Kiswahili hicho. Waqala alladhina ittaba'u, watasema wale waliofata, weshashindwa kwa wale waliofatwa. Sio sisi nyinyi. Lau anna lana karratan, lau tungepata uwezo wa kurudi tena kule ulimwenguni, wakati ulimwengu haupo. Wanaotamani ulimwengu warejeshwe tena na haupo, watarejeshwa vipi na ulimwengu si huo? Hakuna pa kurejeshewa. Lau anna lana karratan fanatabarraa minhum kama tabarra'u minna, tungelijitenga nao tukajiweka mbali nao kama walivyojitenga nasi na kujiweka mbali na sisi. Kadhalika ndiyo kama hivi, yurihimullahu, anawaonesha Mwenyezi Mungu amalahum hasaratin, ubaya wa vitendo vyao au majuto ya vitendo vyao. Wama hum alaihim, juu yao, wama hum bikharijina minan nar, wote waliofata waliofatwa wote hawatotoka motoni. Nzito aya. Idh tabarraa alladhina tubi'u min alladhina ittaba'u, zama watapojiweka mbali, watapojitenga. Tabarraa ni kujitenga, kujiweka mbali. Inna buraau, kwa sababu ni wengi imekuja. Qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim walladhina ma'ahu, mna kigezo kizuri nyie kwa Ibrahim na waliokuwa pamoja na Ibrahim. Idh qalu liqaumihim, wakati waliposema kuambia jamaa zao, inna buraau minkum, sisi twajitenga na nyinyi, wa mimma taabuduna min dunillah, na yale mnaabudia kinyume cha Mwenyezi Mungu, kafarna bikum, tumeshakukufuruni, tumekukataini. Wabada bainana wa bainakum al-adawatu wal-baghdha, na umeshaanza uadui baina yetu na nyinyi. Wabada bainana wa bainakum al-adawatu wal-baghdha abadan hatta tu'minu billahi wahdahu, mpaka pale mtakaporejea mkamwamini Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tabarraa ni kule kujiweka mbali au kujitenga, kuwa hamko pamoja, ndio tabarraa. Sasa watajitenga nao, idh tabarraa alladhina tubi'u, zama watapojiweka mbali na kujitenga wale waliokuwa wamefatwa. Hawa ni upande wa ukubwani huu. Minalladhina tabau, kwa sababu watakamata kikosi, nyie ndio sababu nyie. Asiyesiwo, kila mmoja analilia mama yake hapa, sio sio kabisa, washajitenga, washakunuta wao, lenu wenyewe hilo ndio. Idh tabarra alladhina tubi'u min alladhina tabau, zama watapojiweka mbali wale waliofatwa kutokana na waliofuata. Waraau ladhab, na wakaiona adhabu. Wataqatta'at bihimul asbab, na zitakatika sababu zote zilizokuwa hapo ulimwenguni za kuamrishana na kukubaliana, zitakatika, hakuna. Zitakatika sababu za kupendana huko kama zilivyokuwa baina yao katika hapo ulimwenguni, wakipendana na kuamrishana japo maovu, huko hakuna. Waqala alladhina ittaba'una, watasema wale waliofuata, lau anna lana karratan, lau tungepata uwezo wa kurejea tena kule ulimwenguni. Karratan, wanaikumbuka ulimwenguni, lau tungerejea kule ulimwenguni, mtafanya nini mkirejea ulimwenguni? Fanatabarra minhum kama tabarra'u minna, tukaweza kujitenga na wao. Fanatabarra minhum, tukajiweka mbali na wao, hatutowakubali amri zao hawa.
Kama tabarra'u minna, kama walivyojiweka mbali nasi hapa leo, kadhalika ndio kama hivi, yurihimullahu, anawaonesha Mwenyezi Mungu amalahum, vitendo vyao, hasaratin, vya majuto vilivyokuwa vibaya, tena alaihim, vilivyo juu yao, wama hum bikharijina minan nar, wala wao wote katika makundi mawili si wenye kutoka katika moto. Ya ayuha nnasu, enyi watu, kulu min tayyibat mimma fil ardi halalan tayyiba, kuleni yaliyo katika ardhi ya halali tena mazuri. Maneno haya aya nyingi yamewekwa pamoja, kwa sababu kitu kinaweza kuwa halali lakini si kizuri. Usile samaki keshaoza, huyo atakukurubua tumbo huyo, ubwabwa wa siku mbili tatu, kama huwezi usile, utakuchafua afya. Ni halali lakini je, kizuri? Fanyeni kitu kilichokuwa halali kiwe na uzuri, ndo mule. Kikeshatoka katika uzuri, basi hicho hakiliki tena. Ubwabwa tutaupasha moto tu, utalika, lakini au upashe moto tu, unalika lika, unauonja onja, ushaona kama hauliki, mwachie mwenzio kwa paka na mwingine yeye bado tumbo lake linaweza kusaga hivyo. Kwa nini usimpe yule aliyokuwa kwake ni vizuri? Maana tumeumbwa mbalimbali, tumbo letu na tumbo la wanyama tofauti. Kile kinachotushinda sisi mpe paka, isiwe sumu tu, lakini atakula wala hadhuriki, labda kiwe kimepita mpaka naye pia hukitapika. Makubwa lazima kiwe kizuri na halali. Mawili yamewekwa pamoja kwa sababu ndio yanayoletwa afya, si uhalali tu na uzuri, na si uzuri tu, kinaweza kizuri lakini halali, na kinaweza kuwa halali lakini kizuri. Lazima haya mawili yakae pamoja, ndio atajenga afya zetu. Kwa hivyo chakula kilichokuwa kishaoza bado kina uhalali, si haramu. Wali wa siku tatu nne haujawa haramu, umechacha tu, ukiupasha moto kama utaweza kula, lakini je, tumbo lako litakuwa salama? Kihalali hujala haramu, lakini tumbo litakuwa salama? Halina usalama, usile. Allah ametuamrisha hivyo, kulu, kuleni nyinyi mimma razaqnakum fil ardi, katika ardhi, tena halalan tayyiban, yamewekwa mawili pamoja, vyakula vya halali tena viwe na kiwango, kwa sababu unaambiwa kwa kiwango. Pembe lishakuwa expire, hilo ni halali lakini zuri. Ndio maana wanaweka mpaka viwango, huu utumike mpaka muda fulani. Ukishatumika muda fulani kwa mwanadamu, wanasema tu kwa mwanadamu, kwa maana wengine wanaweza kala. Kwa mwanadamu chakula hichi kitakuwa hakifai tena ikifika Disemba 2021. Ikiingia 22 hicho kwako wewe kishakuwa halali lakini kizuri. Kwa hivyo tutizame expiring date hizo. Ndio hizi hapa Allah kishatuambia. Kwa hivyo kuweka chakula chenye kiwango, ametaka Mungu tukipime kiwango cha kutumika chakula hichi mpaka lini, kisha kuwa sicho, asipewe mwanadamu. Allah anatuambia hivyo, kulu min tayyibat. Mengine iko hiyo, kulu min tayyibati, halali imetoka, tutakuja kuiona sasa hivi. Kulu mimma fil ardi halalan tayyiban, mawili yamewekwa pamoja. Kuleni yote aliyomo ardhini, lakini yawe halali na yawe mazuri. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, wala msifate nyayo au nyenendo au amri za shetani. Innahu, hakika ya shetani, lakum aduwwun mubin, ni adui aliyowazi. Hawe changanya tu kunde mbovu na baya, zitakuwa zote nzuri hizo, hakuna kuchanganya. Eka nzuri mbali na eka mbaya mbali. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipita masokoni katika hivyo vitu, ingawa vilikuwa bado vina quality. Haya yameanza toka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ile quality nzuri anaiweka juu, ile mbaya anaiweka chini. Ukitaka pima wewe unapimiwa, unachotewa yote tu. Nzuri zimo mbili tu kuliko mbaya.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akienda akaika mkono fya, alafu akabirua hivi, anatafuta quality. Akiona mbaya anakuambia ndo nini? Kwa nini usiweke hii mbali na hii mbali? Japo zote ni halali na nzuri, lakini quality sizo. Na kunde zikiwa hazitoki, basi unachanganya na zile zinazotoka, zile nusu gunia. Samahani wauza duka, lazima tuseme hilo kama wamo. Eka huku mbali na huku mbali, kama bei inazidi zidi, lakini kisiwe kibaya. Quality zina ambia ndo hii. Kwa nini ukafanya hivi? Ndo akatoa hadithi, laisa minna man ghash, ay man ghashana falaisa minna. Hii inaitwa ghish, danganyo katika biashara. Unadanganya katika biashara, unafanya ghish na unatoka katika mila tu ya Uislamu. Japo utakuzika katika Uislamu na utahesabiwa Kiuislamu, lakini huna quality ya Uislamu. Yule atakayefanya ghishun, anafanya ghishi, laisa minna man ghash. Wafasiri wamesema laisa minna man ghash au man ghashana falaisa minna. Tafsiri mbili tofauti wanasema. Laisa minna man ghash, anaweza aliofanya ghishi si Muislamu. Akasema yoyote ataka Muislamu anaweza akafanya ghishi, huyo si mwenzetu. Lakini aliosema man ghashana falaisa minna, hii ni Waislamu watupu. Tafsiri wamezifasiri hivyo, nimekuta kuna mbili, laisa minna man ghash, ateghush, ikiwa si Muislamu huyo hayuko pamoja na Uislamu. Hii imekuja kwa yoyote aliyokuwa si Muislamu. Na hadithi laisa min man ghashana falaisa minna, nuni mbili hizi. Man ghashana, akatayetufanyia ughishi sisi, falaisa minna, huyo si mwenzetu. Hii ya pili wamesema Waislamu kwa Waislamu, na hii ya kwanza wamesema Muislamu si kwa Muislamu. Ndio man ghasha falaisa minna, ziko mbili, man ghasha falaisa minna, lakini laisa minna man ghashana. Riwaya mbili tofauti hizi. Muislamu akitufanyia ghishi haiko pamoja nasi, na aliyekuwa si Muislamu pia akitufanyia ghishi naye pia hayumo katika sisi. Kwa hivyo hapa, ya ayuha nasu, enyi watu, kulu, kuleni, mimma fil ardhi halalan tayyiba, yaliyoko katika ardhi ya halali tena yawe mazuri. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, wala msifate nyayo za sheitani, kwa maana kuja kuchanganya vyakula vibovu na vilokuwa si vibovu. Innahu lakum aduwwun mubin, hakika ye sheitani kwenu nyinyi na adui aliyo wazi. Innama ya'murukum, huyo sheitani anakuamrisheni nyinyi, bisui wal fahsha, kwa maovu na machafu. Wafasiri wamesema ukiona bisui wal fahsha yana tofauti katika tafsiri. Su ni maovu yoyote, fahsha ni machafu yalokuwa ya mke na mume. Ukiona popote pana fahsha ni zina, au jamii ya mke na mume inaitwa fahsha. Ndio maana Yusuf akaambia kadhalika linasrifa anhu sua wal fahsha innahu min ibadina almukhlasin. Fastabaqa albab, akakimbilia mlango. Waqaddat qamisahu min duburin, akachana kanzu yake nyuma. Wa alfa ya sayyidaha lada albab qalat ma jazaa'u man arada bi ahlika su'an illa an yusjana adhabun alim qala hiya rawadatni an nafsi wa shahida shahidun min ahliha in kana qamisuhu qudda min durin fakadhabat wa min as-sadiqin wa in kana qamisuhu qudda min qubulin min qubulin fakadhabat wa min as-sadiqin wa in kana qamisuhu qudda min duburin fakadhabat wa min as-sadiqin falamma ra'a qamisuhu qudda min duburin qala innahu min kaydikun inna kaydakunna adhim Yusuf a'rid an hadha wastaghfiri li dhanbiki innaki kunti min al-khati'in. Kwa hivyo huko nyuma wa a'tadat, anasema nimejiandaa haita lak, njoo. Qala ma'adha Allah innahu rabbi ahsana mathwaya innahu la yuflihu adh-dhalimun. Walaqad hammat bihi, aya, walaqad hammat bihi wa hamma biha, alipokusudia mama na yeye akakusudia haiwi, lazima itakuwa, lazima haiwi. Laula an raa burhana rabbihi, Kama hakuona dalili za Mola wake. Tafsiri mbili, dalili za Allah. Jibril alimwambia ondoka, Jibril alikuja akampangusa matamanio katika mgongo, akaona bora niondoke. Aliondoka, aliondosha shawa. Jibril alimpiga kwenye mgongo, shawa zote zikatoka. Pia tafsiri hiyo iko nimeikuta. Ndo akamwambia walaqad hammat bihi wa hamma biha laula an raa burhana rabbih kadhalika linasrifu anhu su'a wal fahshaa innahu min ibadina almukhlasin. Yamekuja maneno mawili haya, ndio kama hivi tumemwondoshea ubaya wa kumpiga, ubaya wa kuingiana maongoni, tukamwambia bora ondoka. Walaqad hammat bihi wa hamma biha laula an raa burhana rabbih, kama hakuona dalili za bwana wake anakuja. Tafsiri moja hiyo, amesikia kwato zinakuja kule za farasi, bwana wangu huyo anakuja. Sasa hivi kuna ving'ora, huyo akaona bora mimi niondoshe bilisi nitoke. Na bilisi pale Jibril akaja akampiga mgongo wake, akatoka matamanio. Pia tafsiri hiyo nimeikuta, ikawa hana matamanio, hapo ndo akaona bora mimi niondoke. Kadhalika linasrifu anhu sua, ndio hivi tumemuondoshea Yusuf ubaya wa kuingiana maongoni na Bibi Zulekha, wal fahsha, na ubaya wa kufanya uchafu wa tendo. Kwa nini? Innahu min ibadina almukhlasin, kwa sababu yeye ni miongoni mwa waja wetu waliokuwa tumewatakasa. Hapo akaona bora amenikimbie, ndio wastabaka albab. Kwa hivyo sua na fahsha ikiwekwa pamoja, su ni maovu yoyote, mpaka wizi su, ujangili su, lakini fahsha inakuja kwa mke na mume au uchafu wa ndoa. Hapa ndio innama ya'murukum, hakika huyo shetani anakuamrisheni bisui, maovu mengi. Ndio wengine wanasema su ni maovu, fahsha ni uchafu, wanafasiri hivyo wengine. Kadhalika linasrifu anhu sua wal fahsha, na hapa innama ya'murukum bisui, hakika wa shetani anakuamrisheni maovu, wal fahsha, na machafu yako pamoja. Wa antaqulu, na pia anakuamrisheni museme ala Allah, mbele ya Mwenyezi Mungu, ma la taalamun, msio yajua ya kuhalalisha na kuharamisha. Mnajihalalisha wenyewe, mnaharamisha wenyewe. Nani kaharamisha hii? Hakuna aloharamisha. Je, kaharamisha Mungu au hakuharamisha? Sheitani anakuambia hicho halali. Kwa hivyo anakuamrisheni uchafu, anakuamrisheni maovu, na anakuamrisheni kuhalalisha na kuharamisha bila ya ilmu. Ndo wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, na kusema kwa Mwenyezi Mungu yale ambayo mliokuwa hamyajui. Min tahrimi ma lam yuhram, kuharamisha kilichokuwa si haramu na kuhalalisha kilichokuwa kimeharamishwa. Wa idha qila lahum ittabi'u, wakati wanapoambiwa hao makafiri, fateni nyinyi ma anzala Allahu, yale aliyoacha Mwenyezi Mungu, qalu, husema bal nattabi'u ma alfaina alayhi abaana, bali tunayafata yale tuliowakuta nayo baba zetu. Allah anasema awalau kana abauhum, kwani hawakuwa baba zao, la yaqiluna shay'an, hawana akili na chote, wala yahtadun, hawakuongoka kitu. Wa mathalu alladhina kafaru, na mfano wa wale makafir, kamathali alladhi yan'iqu, mfano wa mtu anaopiga makelele, anaotoa sauti. Yan'iqu ni kutoa sauti, lakini sauti hiyo unamwambia nani? Bima la yasma'u illa duaa wa nidaa, kwa yule asosikia ila anasikia wito na ile kelele tu. Mfano wa mbuzi, ng'ombe, umeupiga mfano huo. Ng'ombe anasikia vo akiwa anakula muhogo wa watu pale, we, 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 ataacha kwanza akutazame, usile muhogo. Kakusikia usile muhogo, kasikia ile sauti tu we, we, alafu anarudia pale pale. Sasa sawa sawa na kafiri.
Anakusikia unasema, lakini anaona unapiga makelele tu. Msomee aya we, mtolee hadithi we, kwake yeye ni makelele tu. Sawa sawa na mbuzi ukamwambia asile muhogo wa watu, atakula lakini ataacha pale, we, atasimama, sauti kaisikia na kakutazama, mwambie usile muhogo, atakubali? Atakula ule muhogo. Kwa nini? Kasikia sauti tu, yale ulomwambia hayakuingia kabisa. Kuku umeanika mpunga wako, piga gongo, atakimbia. Kasikia, atakuja pale pale. Kwa hivyo sawa sawa na kafir na kumsomea maneno ya Allah, kamathali alladhi, mfano wake, wa mathalu alladhina kafaru, mfano wa wale makafir wakati wanaposomewa aya za Mwenyezi Mungu na kuongozwa alokuwa mazuri, basi hao kamathali alladhi yan'iqu, kama yule anotoa kelele, anotoa sauti. Sauti hizo anamwambia nani? Bima la yasma'u illa duaa wa nidaa, asiyesikia ala anasikia makelele na ule wito, kilichomo ndani ya wito hana habari nacho. Hao summun, viziwi, bukmun, mabubu, umyun, vipofu. Imekuja summun, bukmun, umyun, viziwi, summun, hawasikii, bukmun, mabubu, hata kama wanasema lakini mabubu hawasemi haki yao. Umyun, vipofu, hata kama wana macho hawatazami ukweli. Hao fahum la yaqilun, hao hawana akili. Tujitahidi tu kuwaita katika wema. Idh tabarraa alladhina tubi'u min alladhina ittaba'u, wakati watakapojitenga wale waliofatwa wakubwa kutokana na wale waliofata wadogo. Hawasaidii huko, japo huku walikuwa wakiwatuma wao, na wao watawakamata wao kwamba nyinyi ndio mlokuwa mkituamrisha. Huku tuko sawa sawa sisi na nyinyi. Wanapigana vijembe, wanakamatana kosi wenyewe kwa wenyewe. Allah anawatazama tu. Idh tabarraa alladhina tubi'u min alladhina ittaba'u, zama watapojiweka mbali waliofatwa kutokana na waliyewafuata wale wadogo watawakamata, nyinyi ndio sababu. Sio sababu, hawatofahamiana huko. Wataqatta'at bihimul asbab wara'au al'adhab, wataiona adhabu na hapo patakuwa mapenzi hayapo tena. Al-asbab, kila sababu ya kusaidiana hapo hapana, na kila sababu ya kupendana haipo tena. Watajuta tu wale waliokuwa wakifata. Waqala alladhina tabau, watasema wale waliofata, law anna lana karratan, lau tungerejea tena kule ulimwenguni, fanatabarraa minhum kama tabarra'u minna, tukajitenga nao kama walivyotuacha mkono hapa, kama walivyojitenga nasi hapa. Kadhalika ndio kama hivi, yurihimullahu a'malahum hasaratin alayhim, ndio anaonesha Mwenyezi Mungu ubaya wa vitendo vyao, majuto ya vitendo vyao. Wama hum bikharijina minan nar, wala wao si wenye kutoka katika moto. Ya ayuha nasu, wenye watu, kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, kuleni yaliyoko ardhi yawe ya halali tena yawe mazuri. Mchele ulo expire usiuze tena, utawaharibu watu huo. Halali lakini si mzuri. Lazima hizi mbili zikae pamoja. Kikesha kuwa hakifai kibovu, japo kuwa halali hakiliki tena hicho. Lazima kiwe halali na kiwe kizuri. Wape wengine wanyama kwa wao, matumbo yao yanaweza yakahimili hayo, si tatizo. Samaki aliyooza basi mtupie paka, hata na habari yeye. Kwa wewe atakuharibu huyo, usile. Kulu, kuleni nyinyi, mimma fil ardhi, katika ardhi, viliomo katika ardhi, halalan, viwe vya halali, tena tayiban, viwe vizuri, visiwe vibovu. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, wala msifate nyayo za shaitan.
Kwa sababu innahu, hakika shetani, lakum, kwenu nyinyi, aduwwun mubinun, ni adui aliyewazi. Na huyo shetani innama ya'murukum bisui wal fahsha, anakuamrisheni maovu na machafu. Maovu ni yote yalokuwa kinyume na kuingiliana baina mke na mume. Wal fahsha inakuja kwa kuingiliana baina mke na mume, uchafu wa zina. Wa antaqulu, na anakuweza anakuamrisheni museme ala Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu, ma la taalamuna, msioyajua. Mtaharamisha kitu bila kuhalalishwa na Allah, na mtahalalisha kitu bila kuhalalishwa na Allah. Wa idha qila lahum, wakati wanapoambiwa wao hao makafir, tabi'u, yafuateni, ma anzala Allahu, yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu, qalu, husema bal nattabi'u ma alfaina, tuliowakuta nayo, alai abaana, baba zetu. Basi Allah anauliza awalau kanu, iwa awalau kana abauhum, hawakuwa hawa baba zao, la yaqiluna shay'an wala yahtadun, hawana akili na chochote wala hawakuongoka. Walikuwa hawana akili na vitu, utamfuata mtu aliokuwa hakuongoka. Wa mathalu alladhina kafaru, na mfano wa makafiri kwa kumsomea Qur'ani na kumuita katika uongofu, aya na hadithi, kwake yeye kamathali alladhi yan'iqu, kama yule mwenye kutoa sauti, sauti hiyo anaipeleka bima la yasma'u illa duaa wa nidaa, isipokuwa ule wito na ukelele ndo anausikia. Ya ndani ya wito hana habari nayo. Sawa sawa na mnyama. Mnyama utampigia kelele asile muhogo wa watu, atasita kula muhogo, lakini akesha ataendelea pale pale. Yaliyomo ndani ya maneno usile muhogo wa watu hana habari nayo yeye. Kwa hivyo na huyu hata ukimsomea Qur'ani hana habari nayo, hata ukimwambia mtume kasema hana habari nayo. Lakini tufanye kazi hiyo. Kamathali alladhi yanaqu bima la yasma'u illa du'aan wa nidaa, kafir kama yule anaopigiwa kelele, hakuna anachosikia yeye ila ule wito na zile kelele. Kwa nini? Kwa sababu summun, viziwi hao hata kama wana masikio, bukmun, mabubu hao hata kama wanasema, umyun, vipofu hao hata kama wanaona. Fahum la yaqilun, hawana akili hao. Tumalize aya mbili. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kulu min tayyibatin, imerejewa tena, kuleni katika yale mazuri. Halali haikuja hapa, lakini bado imekuwa lazima chakula unachokula kiwe kizuri. Ma razaqnakum, katika yale tulokuruzukuni. Washkuru lillah, na mshukuruni Mwenyezi Mungu kwa neema zake anazokupeni, ziko nyingi tu. In kuntum iyyahu ta'buduna, kama nyinyi kwake yeye ndio mnaabudu. Innama harrama alaikumul maitata, hii tuiache kwa sababu ina tafsiri na maelezo mengi, tutakuja kuianza innama harrama alaikumul maitata waddama wa lahma alkhinzir wiki inayofuata insha Allah. Al-Fatiha. Amin. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamati innaka la tukhliful mi'ad. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.